Kweli tunatengeneza taifa zuri lijalo, taifa lenye nidhamu, taifa lenye heshima. Mmomonyoko wa maadili, wazazi wenzangu, umekuwa mkubwa kweli. Tunalala hatuna amani, yaani unafuatilia mtoto akirudi salama, sijui tunaambiwa tu wakague watoto, hali si nzuri. Lakini tukianza kuwafundisha watoto namna hiyo, ukipanda mbegu kwa mtoto kama huyu, mbegu ile inamea. Anajua kabisa kitu hichi niliambiwa na mama mwiko, polisi alikuja akaniambia mwiko, tulienda pale tukaambiwa mwiko, usifanye hivi, usifanye hivi. Tutakwenda na malezi mazuri kwa watoto, na watoto watakuwa na hofu, na pia tukimtanguliza Mungu mbele kuwaombea watoto wetu. Tuko kwenye zama ambazo si zama nzuri. Shetani yuko kazini mno kupita kiasi. Kwa hiyo tujitahidi wazazi wenzangu kusapoti hichi kitu na tuone hichi kitu ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo Pasco, hilo tukio lako la Disemba, nikushauri ongeza shule, pita, usikate tamaa. Watakwenda, watakwenda, baadaye wataelewa impact ya hichi kitu, kwamba hichi kitu kina faida mbele, na wanufaika wakubwa kesho na kesho kutwa sisi tunatengeneza ni mzazi na mtoto mwenyewe. Naamini katika watoto wote hawa watakapopata kitu, siku moja hawatakukumbuka Pasco, lakini itakuwa ni faida kwa mzazi na faida kwake mwenye mtoto. Na nafikiri kila mzazi analenga kwamba mtoto wangu awe mzuri, aje aishi maisha mazuri ya kuhofu Mungu na ajijengee maisha mazuri, hata kama hajakusaidia mzazi, lakini atakapokuwa ametoka nyumbani anajitegemea, tayari mzigo umepungua. Uongo wazazi wenzangu? Kwa sababu tuna vijana wengi wakubwa wako nyumbani kwa wazazi, wanakula, wanalala, wanaamka pale, jobless, hawafikirii chochote. Wengine ndio wanajiingiza kwenye uteja huko, wanakuwa mzigo wa familia. Mwisho wa siku kwenye maandiko tunasema mtoto mjinga mzigo wa mama. Hapana, mtoto mjinga mzigo wa wazazi wote. Kwani anapobaki pale nyumbani, mimi mama namlisha peke yangu? Sasa baba unachangia kumlisha. Kwa hiyo tujitahidi kwenye malezi haya na tujitahidi kusapoti vitu ambavyo vinaibua vitu vya kuweka watoto wetu kwenye mazingira mazuri. Hichi kitu mimi nimekipenda sana, nimefarijika, japokuwa tu nikiri kwamba jamani mimi sikuwa mgeni rasmi na hichi.
Mtoto Bomba ni mashindano yanayohusisha watoto kuanzia umri wa miaka 4 mpaka miaka 12, ikiwa ni lengo la kuinua vipaji kwa watoto pamoja na kuwajengea uwezo watoto kuanza kujiamini, kujiepusha na vitendo vya ukatili wa kijinsia ambao vimekuwa vikifanyika. Kama ulivyoona hapa, dawati la jinsia wamekuwa ni watu wa kwanza kutoa mada, na hiyo ndo ajenda yetu kuu ya kupinga ukatili kwa watoto. Sisi kama Mtoto Bomba, kwa kutambua mchango unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na wizara mbalimbali ambazo zinamlinda mtoto, nasi kama Mtoto Bomba tukaja na kauli mbiu semayo pinga ukatili kwa watoto, saidia kutimiza ndoto zao. Kimsingi kauli mbiu hii inaunga jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia pamoja na viongozi wote wanaoungana kupinga ukatili unaofanywa kwa watoto.
Mwalimu peke yake hatoshi, lazima na wewe kama mzazi uhusike kwa kiasi kikubwa kuweza kujua mazingira ya mtoto wako vipi, kwa sababu yeye peke yake, mtoto bado mdogo, wengi daycares bado wadogo, wanaamini kabisa kwamba tukisema kwa mwalimu nitapata msaada, lakini pia nikisema kwa mzazi naweza nikapata msaada mkubwa zaidi. Sasa wazazi wengi wanakimbia majukumu hayo, wakijua tu kwamba wanafunzi wako kwa walimu wao na sisi tunalipa ada kwa walimu wao. Kwa hiyo maana yake hatuna kingine chochote, sisi tunaachia wao watulelee watoto wetu. Si sahihi. Sawa, ni kweli majukumu yamekuwa mengi, maisha yamekuwa magumu, lakini haimaanishi ya kwamba kama ukiwa na mtoto wako basi ukishampeleka shule ndio huo umemaliza.